Zailisa hawezi kupotea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, na ataendelea kutrend kwa sababu alichokitaka ameshakipata. Dulla kula anafanya sherehe kama mlivyoona. Kwa hiyo najua Zailisa na Dulla walikuwa wanapendana sana, na Dulla alikuwa amekufa kwa nani? Kwa Zailisa. Kwa hiyo Dulla kama mwanaume anatakiwa perform kumconvince Zailisa kama mwanamke warudiane, kwa sababu walipendana, ila Haji Manara kama mzungu alikuja kuingilia tu pale kati akachafua hali ya hewa.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Leo tumefanikiwa kukutana na Dudu Baya Konki Master, na ikumbukwe Dudu Baya alishawahi tabiri kwamba Zailisa pamoja na Haji Manara hawawezi kufika mbali, na alitabiri ya kwamba ndoa yao itavunjika. This time tunaona kweli ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa imevunjika. Tumeamua tuje tumtafute tuzungumze naye juu ya utabiri wake, lakini pia je, anaoneje namna ambavyo wawili hawa wamekuwa wakirushiana maneno huko mtandaoni? Je, ni staili nzuri ya kuachana ama haifai? Konki kwema.
Wakati wanaanza mahusiano ilikuwa ni shamla shamla, lakini mimi ulishawahi kunifanyia interview nikamwambia hii ndoa ni ya umaarufu, na mtu ambaye anataka umaarufu zaidi, anayetaka followers na kujulikana ni Zailisa, kumtumia nani? Haji Manara. Nikamwambia hii ndoa ya umaarufu haiwezi kufika kokote, na nimeshashuhudia ndoa nyingi za mastaa hapa Tanzania hazifiki kokote, kwa sababu ni ndoa za mitandaoni, ni ndoa za umaarufu. Shanaelewa vizuri. Kwa ndio maana nilitabiri hii ndoa haitafika kokote, mmeona ambacho kimetokea. Ndio maana Dulla Makabila kula anafanya sherehe, na hapa naweza kutabiri Zailisa mdoto anaweza akawa na Dulla Makabila. Watanzania mwe tayari kwa hilo.
Lakini amekataa, amesema hawezi kurudi kwa Dulla Makabila, lakini pia hawezi kurudi tena kwa Haji Manara.
Nikisema kitu huwa lazima kitokee, nipeni muda. Shanaelewa, Dulla kula anafanya sherehe kama mlivyoona. Kwa hiyo najua Zailisa na Dulla walikuwa wanapendana sana, na Dulla alikuwa amekufa kwa nani? Kwa Zailisa. Kwa hiyo Dulla kama mwanaume anatakiwa perform kumconvince Zailisa kama mwanamke warudiane, kwa sababu walipendana, ila Haji Manara kama mzungu alikuja kuingilia tu pale kati akachafua hali ya hewa. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kuona Zailisa yuko na Dulla Makabila siku moja, lakini nilichokitabiri Haji Manara na Zailisa ndio haiwezi kudumu, kimetokea kama ambavyo nishie kuzungumza. Yeah.
Kwenye utabiri wako ulisema kwamba Zailisa amefuata umaarufu kwa Haji Manara. Kwa wakati huu wameachana, unahisi ule umaarufu ambao aliufuata tayari ameupata?
Zailisa ana utajiri maarufu, ana followers kibao na ni maarufu na ataendelea kuwa maarufu. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo Zailisa hawezi kupotea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, na ataendelea kutrend kwa sababu alichokitaka ameshakipata, na hawezi kuzubaa akapotea kwenye mitandao ya kijamii. Ataendelea kuwa juu na ataendelea kuika kama kawaida. Yeah.
Sawa. Namna ambavyo wawili hawa wameachana kidogo imekuwa ni mtafaruku, kwa sababu kuna maneno ambayo wamekuwa wakirushiana. Zailisa anasema anamtuhumu Haji Manara kwamba amekuwa na tabia ya kutembea na dada wa kazi, yani kutembea na wale wa dada wa kazi. Lakini pia tuhuma namba mbili ni kwamba amemtaka mtoto wake wa damu, yani ni kama vile ndugu yake na Zailisa ambaye ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 17. Pengine wewe baada ya kuona hii una lipi la kusema na unahisi kwa nini Zailisa ameongea vitu kama hivi ambavyo ni tuhuma nzito?
Unajua dunia sasa hivi, na ninawaambia wanaume wote na wanawake wote, wazee wetu zamani walikuwa walisema mwanamke mjinga huivunja ndoa yake mwenyewe. Huwezi leo ukapata mchumba au ukaolewa, alafu wale marafiki zako wa chuoni sio wa mtaani ndio wakawa wanashinda nyumbani kwako. Mwanaume hana moyo wa chuma, Na dunia sasa hivi wanawake wanakuja sebleni kwako wanajitingisha tingisha, mimi siwezi kuvumilia, lazima niwapitie kama upepo.
Okay.
Kwa hiyo ukipata mchumba, mwanamke yote ukipata mchumba, au wewe mwanaume ukipata mwanamke, marafiki mkutane barabarani, marufuku nyumbani, ndio ndoa yako ikadumu. Sasa wewe jichanganye, marafiki wanashinda nyumbani kwako, mashoga zako wanashinda nyumbani kwako, utashangaa ndoa yako itavurugika. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanawafunda wanawake, ukipata mchumba delete marafiki wote, kutana nao barabarani, sio kwa mume wako nyumbani. Wewe leo una mchumba hapa nyumbani, si ndio? Alafu wanakuja marafiki zake wamevaa uchi uchi, wanajitingisha. Mimi na moyo wa chuma.
Ni mashemeji zako lakini.
Nawapitia kama upepo, sio?
Unaungana na Haji Manara kula katoto kadogo.
Kwa sababu kama wewe nyumbani kwako unaruhusu wanawake wanakuja uchi uchi pale, ndoa nyingi kwa nini zinavunjika? Kwa nini hazidumu? Sababu wanawake wa siku hizi ni wajinga. Eti ya mashoga zangu, marafiki zangu. Hiyo haipo. Ukiwa na mke, ukiwa na mchumba, mimi mwenyewe siwezi kuwa na mchumba hapa, siwezi kuwa na mke wangu hapa, alafu eti akawa na marafiki hapa wa kike, nampiga chini, sababu sitaki kuachana na mke wangu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika maisha, iwe mwanaume iwe mwanamke, kama una mchumba una mke, nyumbani kwako marafiki iwe wa kiume wa kike, marufuku.
Hebu tupate busara za Dudu Baya kuhusiana na hili hapa, au sio? Sababu Dudu Baya pia kwenye maisha ya ndoa wewe unakuwa na busara za tofauti sana. Haji Manara inaonekana kama ni ndoa yake ya nne. Na kila mwanamke anayeachana naye anaonekana huyu mwanamke ndio mbaya. Haji Manara alikuwa ana act kama yeye ndio victim fulani hivi anaonewa. Unahisi wanawake wote ambao wameachana na Haji Manara ni kweli wana tatizo ama tatizo lipo kwa blaza zetu Haji Manara?
Tatizo liko kwa Haji Manara. Haji Manara wanawake wanamtumia kutrendi, na yeye Haji Manara ninavyomuona ni mshamba wa wanawake. Akishika vihela yeye anapenda masifa sifa yako hivyo, na wanawake wanataka hela, wanataka umaarufu, kwa ana kutumia baadaye anakupiga chini. Sio, umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo Haji Manara namweka kwenye kundi la wanaume washamba wa wanawake, yeye ndio analazimisha, ila wanawake wote aliokuwa nao hawampendi. Kwisha hiyo.
Sawa, kwenye hili la Haji Manara na Zailisa, wengi wamekuwa wakimlaumu Manara, lakini pia baadhi wanasema Zailisa sio mwanamke mvumilivu. Komenti yako ni ipi?
Hujanielewa point.
Nieleweshe.
Kuna mwanaume unaweza ukawa na platform, wewe ni maarufu na hela, lakini wanawake wanafuata umaarufu wako na hela. Mwisho wa siku hajafuata upendo. Huyo mwanamke hakupendi, hawezi kukuvumilia. Na ndio maana wanawake walivyo. Unaweza ukawa na hela alafu unampa kila kitu, ila hakupendi. Ndio maana mwanamke kama hakupendi hawezi kufika kileleni. Sio, unanielewa? Mwanamke anafika kileleni kwa mwanaume anayempenda. Kuna watu wangapi wana hela hapa mjini, lakini wanawake wanawafuata kwa sababu ya pesa. Lakini yule mwanamke haenjoy chochote, akitoka hapo anaenda kwa yule mtu.
Okay, sawa Dudu Baya. Manara anaijua sana Qur'ani. Nataka useme kwamba kwa Manara kufahamu dini, kuna vitu fulani ambavyo anakosea wakati anachagua mwanamke.
Manara anaijua dini, kalelewa na wazazi wake kwenye maadili mazuri. Anatakiwa sasa hivi baada ya hii ndoa atulie, atafute mwanamke anayempenda kwa dhati. Wanawake wote kakano ni wanawake wa mitandaoni wanaotaka umaarufu. Ni sasa na mimi sitaki mwanamke wa mitandaoni, sitaki mwanamke maarufu.
Wewe hapo.
Mimi sijawahi kuwa na mwanamke maarufu zaidi ya Mona Lisa kipindi kile.
Oh.
Mi wanawake zangu ni kuku wa kienyeji ambao sio maarufu.
Kwa kukutana na mwanamke maarufu unamwacha.
Mi siwezi. Akadange China afu aje tena huku, akadange South Africa aje huku, hiyo hapana. Hiyo mwanamke yote anayependa mitandao sio mwanamke. Naibu wetu waziri wa sanaa Mwana FA, mke wake toka miaka hiyo tunamjua. Ulishawahi kumuona kamposti kwenye mtandao?
Hapana.
Toka miaka hiyo Mwana FA tuko naye kwenye game, na mke wake ulishawahi kumuona kwenye mitandao?
Mbona mpaka leo wana watoto watatu? Hiyo ndio maana ya mke.
Okay.
Ukiona mwanamke anapenda penda mamitandao, anapenda penda maarufu, huyo piga chini. Au kula alafu piga chini.
Manara aliwahi kuwa na wanawake wawili akawa anatembea nao kila event ambayo anaenda yupo nao.
Haji Manara ni mtu wa mitandao, kwa hiyo anapenda show off. Na wanawake anaokutana wanapenda mitandao, ila wampendi. Kwa hiyo hawezi kuwa na ndoa imara. Anahitaji kuwa na mwanamke wa kumtunza, sio mwanamke wa umaarufu, sio mwanamke wa mitandao. Hilo tu ndio kosa analolifanya, ndio maana ndoa zake hazidumu.
Okay.
Yeah.
Tuongezee swali hapo. Wasema yani mwanaume na mwanamke wanapoachana ni lazima kuna moja ambaye labda atakuwa analikumbuka penzi au anakumbuka kwamba natamisi mwenzangu. Manara na Zailisa, unahisi kuna mtu mwingine labda atakuwa na kumkumbuka mwenzake kwamba da, mbona kama nimempoteza hivi, ni kwamba namhitaji?
Yaani kama mlikutana kwenye mahusiano, labda we mfano mwanamke hakupendi au wewe mwanamke umpendi, hamwezi kukumbukana. Mlioshikamana, roho zenu zote zinapendana, sawa. Hata mkiwa mnapigana, mnaachana miezi mitatu, mnarudiana. Na ndio maana inafikiaga hatua hata familia zingilii. Huyu mwanamke akienda kwao na wewe uko huku, anasema wale waacheni tu, watarudiana wenyewe. Na mnapigana kweli, mnaachana mwezi, miezi miwili mingapi, mnarudiana. Maana yake hizo roho mbili zinafanya nini? Zinapendana. Ni tofauti na ndoa za Haji Manara au za watu wengine ambazo huyu kakufuata kwa ajili ya pesa. Pesa ikiisha yuko na wewe. Umaarufu tu, hata ukiwa msanii unawika kwenye mziki, mwanamke alikufuata kwa ajili ya kuwika, atakuacha, ataenda kwa msanii anayewika. Sababu anachotaka umaarufu. Ndio utofauti hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Konki Master, wewe ni mtu mzima mpaka sasa hivi na una watoto. Na imani kuna mwanamke ambaye uliachana naye. Labda unaumia?
Yani Mona Lisa. Yeah, ndio mwanamke ambaye nilikaa naye. Nampenda na sijawahi kumpenda mwanamke kama Mona Lisa, lakini sasa hivi ana maisha yake, hatuwezi kuwa pamoja tena.